Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya yote, kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kuweza kuswali swala ya asri nyuma ya imam. Allah takabalie swala yetu inshallah. Tuko katika darasa Quran, alhamdulillah. Adakh Fakhruddin Mwenyezi Mungu abarikie, amungusie ilmu zaidi na anaotoa basi manufaa. Kabla sijazungumza ambayo nimejaribu kuomba na ndugu yangu Said Mukhtar, ananiambia dokta, jaribu mada yote moja ambayo na kijamii ni muhimu izungumzwe kwa maraki wa Sinura. Nataka tu kwamba pengine uzungumzaji wangu utakuwa tofauti na vile mlivyozoea. Naomba leo niwatie darasani, jalie kama katika muhadhara na mbele yako yuko daktari pale mbele. Sasa utaona kwa sampuli hiyo inshallah. Pili, tunapokuja katika darasa kama hizi, napenda kutoa nasaha kidogo tu kwamba njoo na fikra kwamba empty your cup. Wajua empty your cup, wasema ile kile kikombe kupitia maji kama kimejaa, basi ukiongeza maji utafanya nini? Yatamwagika. So unapokuja katika vikao kama hivi, jaribu kumwaga yale maji uliyokuwa nayo, alafu uchukue mengine. Na wanasema mwanafunzi hodari ni yule ambaye kwamba kila anapohudhuria vikao vya kheri kama hivi ilmu, basi anapata jambo jipya katika maarifa yake. So tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao katika hao ambao tunasafiri katika mashekhe. Na wewe jaribu kila ukitoka hapa tangu Ramadhani ianze, basi kuna kitu kipya kimeongeza katika imani yako, katika maarifa yako. Ile kikombe kija nacho hapa msikitini kiwe kitupu, kimejaa, sio kenye maji, kikombe kitupu ili iweze kupokea. Mada ambayo tutakuzungumzia ni masuala ya hali ambayo tuko nayo duniani sasa hivi. Kuna statement ambayo wengi mnaifahamu, msikia wanasema Islam is a solution for humanities, kwamba Uislamu ni suluhisho la matatizo ya kijamii au ya kibinadamu. Dunia tangu ya uumbwe mpaka sasa imepitia mambo mengi sana, na kila uchao hii hali inaenda ikibadilika ikibadilika. Huko nyuma kulikuwa kuna masuala ya utumwa, masuala ya ubepari, masuala ya ukomunisti na mengi mengi yani. Lakini yote hayo kwamba yakuthibitisha hakuna dini ama hakuna Mungu. Sasa hii matatizo ambayo tuko nayo sisi duniani nyingi, au katika mjitama wa Kiislamu, kuna migogoro katika mengi ambayo nimeona nimeorodhesha takriban kama sita, sitoelezea. Hizi ni mada ambayo katika siku zake polepole zizungumzwe polepole. Nitatajia tu alafu nitashika moja katika hayo ndio nitakuwa safari nao inshallah. Kuna migogoro ya kifamilia. Hakuna katika sisi hapa ambao hana mgogoro ya familia, na hii imejumlisha mambo mengi sana, masala ya talaka, malezi ya watoto, mirathi, chuki na kadhalika. Kuna migogoro ya kimaadili tunaita moral crisis. Maadili yameporomoka sasa hivi. Ukisikia ushoga, zamani, uzinzi, alisa jambo mbovu ambao zamani kwa, lakini zipo siku hizi nyingi sana. Kuna migogoro au migawanyiko na chuki za kijamii. Jamii zinachukiana, jamii fulani wachukia hawa, jamii fulani bila sababu zingine.
Au sababu zao na sio wenyewe wakijengea mambo ambao kama leo vita vimeanza nafikiri jana kama sikosei, wanaopigwa Waislamu, achilia mbali kwamba ni Shia manini. Siku moja Sheikh Faisal hapo alizungumza akauliza swali, na mtu aliuliza swali katika marati kwetu, akajibu akasema, yatosha Muislamu anaelekea kibla na anaelekea shahada basi, hao wengine si haja ya kumchukuza, hiyo yatosha kwa ajili yako. Lakini angalia leo Iran wapigwa na wanaosaidia ni mataifa ya Kiislamu, kila mwajua kufuatilia, asingeweza kumpiga mwenye ule msemo wasema baina ya shoka na mti, ile shoka sio kwenye kikao chao, wale miti ilikaa kwenye kikao chao, akasema sisi tumekwisha. Mmoja akasema tumekwisha vipi? Shoka laja kutupiga, shoka itapiga vipi? Mmoja akasema kama si mpini ile shoka haiwezi fanya kazi. Sielewa, kama si mpini ile shoka haliwezi kunyanyuka na faini. So mpini ni mti, sio katika sisi. So hizi hali zipo katika jamii yetu. Kadhalika kuna migogoro ya kiuchumi, gap baina ya matajiri na maskini. Hosta zimekuwa nyingi, matajiri hawafanyi wanalostahili kufanya ili kuondosha tatizo la kiuchumi kwa watu wa chini, na ndio maana wizi hauishi, hosta haziishi. Kimwana mwenzake mwizi yule, yaani, lakini kumbe tatizo hawa walioko nacho hawaangalii ambao hawana, na ambao hawana hawatafuti njia pengine za sasa. Hakuna watu wa kuwaleta pamoja hao, angalau ili tatizo liishi. Lakini alhamdulillah, madamu wasema Islam is a solution for humanity, Uislamu unasuluhisho matatizo yote. Ndio kaeka sadaka, kaeka zaka. Lao litafuata ni tatizo la umaskini leo la kiuchumi lingeisha duniani. Kadhalika kuna tatizo la msongo wa mawazo, depression. Si watoto, si vijana, si wazee, si kina mama, kila mmoja wetu hapa na depression zake za maisha. Leo utaanza kuchunguzana moja moja, wallahi hapa depression system, mawazo tuliokuwa nayo hayasemekani. Lakini kubwa sababu nini? Watu kuacha mafundisho ya Uislamu wanakwenda. Na kubwa linalosaidia hili ni ubinafsi umetuvaa kiasi cha kwamba mpaka tumetufufua macho. Watu wamekuwa na hofu, tumekuwa na matatizo, hakuna kusaidiana, depression zimejaa, mpaka wengine wanapata wazimu. Shehe, juzi tulikuwa katika muhadhara mmoja kwa tuelezea matatizo afya ya akili, nafikiri walikuwepo wale riadha kwa zungumza swala. Sasa kuna tatizo limeingia kwa vijana wetu wa miaka kuanzia 29 kuja chini mpaka 17, matatizo afya ya akili kwa sababu ya mitandao wanaotumia. Wamekuwa na hofu, wamekuwa hawajiamini tena, wanaishi maisha bandia. So hilo pia ni tatizo ambalo natakana mashehe mfikirie kulizungumzia. Kuna migogoro ya utambulisho, identity crisis. Watu kila mtu anataka kujiona yeye nani. Na shekhe amezungumza mtihani hapo, mtihani wa cheo, mtihani nini wa elimu, mtihani wa pesa, ndio hizo identity crisis. Mimi ni nani? Kila mtu anataka kutambua wewe ni nani, na unaona kama ufiti katika jamii. Matokeo yake unaona pengine wakidharauliwa maneno, hii ni shida pia. Kuna tatizo jingine la ambalo hili ni kubwa sana, tatizo la kudharau viongozi na mashehe hasa wa kidini katika hii enzi ya social media. Na wapatia challenge wa maratibu wa Sheikh Nur, ingia kwenye mitandao, kaangalia mitandao ya kidini, yale ya kidini unaojua wewe, 70% negative, yote ni ugomvi. 30% peke yake ndio wanafundisha kazi ya Mungu. Fungua sasa simu yako angalia mingi. So hii hali hii, uhuru umekuja, lakini hatujui jinsi ya kuutumia. Umekuwa uhuru wa uwezo mtu kutumia, kwa sababu kuna bora wote bando yako, basi utazungumza unavyotaka, utatukana unavyotaka. Heshima imepotea katika jamii. Ikiwa tutaanza kuwatukana mashehe tukathamini, Na pengine sababu ndogo tu ya ikhtilafu za kiitikadi ama ya kielimu, mtu anza kurusha, shehe gani mjinga huyo, pumbavu. Juzi niliona moja sema ni maasia mtu aftauraji ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, sio imani, mtu asema maasia makubwa shekhe kafanya. Sasa what you expect, jamii itamchukulia vipi yule? So hili ni tatizo nalo nataka lizungumziwe katika jamii lipo. Watu wamekuwa wanarusha vitu vyao bila kuangalia wallahi. Inshallah tukipata wasaa tutakuja kuzungumzia kidogo kuangalia remedy zake, ile yake. Je, kuna dawa kutatua matatizo kama haya? Kama Mungu fursa itaturuhusu inshallah na kupata ruhusa, lakini kwa wazee. Lakini katika yote haya, tatizo jingine ni athari za mitandao, ambayo hili alisemea sote tunajua jinsi gani limeweza kutuathiri kila mmoja. Sote hapa tumekuwa wateja wa mitandao, sote sisi. Mtu alitoka nyumbani alisahau simu, atarudi wallahi akachukua simu. Sote tumekuwa mateja. Kama tulikuwa mateja madrugs, sisi tulikuwa mateja wa mitandao. Na mtu kama akana anasema mimi shekhe, mimi si katika hao. Sote tulikuwa mateja wa mitandao. Sasa bora afadhali mteja wa drugs, kwa sababu wanashughulikiwa, wanapata zile wanaita nini, rehab, si ndio? Wanatumia dawa zile metabolic sijui za kunywa, lakini teja wa simu wa mitandao hakuna shekhe, ndio mwenyewe. Sasa hili ni tatizo kubwa sana la watoto wamekulia katika generation hii ya mitandao, inakuwa shida, malezi yamekuwa magumu. Hapo wazee nao hawataki kubali kuishi katika hali zilivyo sasa. Mashehe nao kadhalika hawataki kutoa darasa na kuelimisha watu kulingana na hali zilivyo sasa. Walimu wa madarasa kadhalika hawataki kuenda na kwamba yule mtoto tofauti na sisi ambao popo wa kunazi hapa kutoka asubuhi mpaka saa 4 usiinue, ukiinua macho wasomeshwa hadithi moja tu. Siku hizi mtoto hana time hiyo shekhe, yaani akiwa kwenye katika karne ya simu anachotaka. Siku hizi kuna kila kitu apate. Sasa unataka kitu cha aya mbili mchukue siku 2 shekhe, hauna mchelesha wakati. So kuna haja ya tubadilike katika hii hali ambayo tunaenda nayo. So matatizo mingi au ni katika baadhi ambayo nimeona yani yataje, lakini lengo langu sio ilikuwa nataka tuangalie migogoro ya sheria ya kifamilia na hilo inshallah Allah kama atanifikisha kwa muda dakika 10 zilizobakia nizungumzie hilo inshallah. Lakini kabla hapo, kama alivyosema mada yangu kwamba tuangalia Islam is a solution for humanity, Uislamu ni suluhisho ya tatizo la kibinadamu ama jamii. Nini Uislamu? Wataalamu wasema wa dini, Uislamu is a totally submission to the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ni kujisalimisha kuliko kamili kwa matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani kila unalofanya basi is a centralized of Allah subhanahu wa ta'ala. Unalokifanya basi umweke Allah mbele. Huo ndio Uislamu. Kulala kwako mpaka kuamka kwako, kila jambo lote lile, ujue kama ninavyosema katika nguzo za ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Huo ndio Uislamu. Wengine wakaongeza wakasema Uislamu is a comprehensive, Islam is a comprehensive religion, yani imekusanya kila kitu, ni mfumo kamili wa maisha ya binadamu. Hakuna dini katika dunia hii kama nini Uislamu. Siku moja tuko na Alhabib mwenye baba Wasili, kwa tuko katika hafla, akazungumza na mashehe wengi kutoka Misri, ikaja hii swala la nafasi ya Uislamu duniani. Sheikh akazungumza siku moja tu, akasema nyinyi mnaona kompyuta siku iendelea, Uislamu umezidi mara milioni, Qur'an imezidi kompyuta zaidi ya kufikiria wewe. Akasema taja neno lolote unalotaka, sema neno lolote, kiatu uangalie Qur'an itakupatia kiatu, sema kamasi itakupatia, nywele itakupatia, chochote. Sasa huo ndio Uislamu. So ni yale mfumo, kuuza kwako, kununua kwako, kuvaa kwako, ili ni gani ya kufundisha mpaka kuingia chooni. Shekhe, uingie vipi? Ukiingia chooni ukae vipi? Ujiminye upande mmoja ili uchafu utoke kwa salama. Jinsi ya kujisafisha hakuna zaidi ya dini. So Uislamu unasema is a solution So, ni suluhisho la binadamu. So matatizo yote baadhi ni nyingi, lakini yote yana suluhisho lake nini? Kupitia Uislamu. Tumeelewana mpaka hapo jamaa? Tena pole pole. Baada ya kutambua hivyo, leo tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kuhudhuria darasa zangu na umri nilionao, nilipofahamu maana ya Ramadhani, imenifundisha mambo matano kama hivi. Kwanza ni mwezi wa rahma, kama tunavyojua, ni mwezi wa msamaha, na kubwa zaidi ni mwezi wa kuachwa huru na moto, sio? Na zaidi zaidi, hasa sababu ya kufunga, ni mwezi wa kupata ucha Mungu. Wingi pengine tuishia hapa. Zile aya zikuja, sio? La'allakum tattaqun, wafunga ili kwa sababu aya zaidi kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ikaja ile hadithi ya Mtume aliyopanda daraja akasema pata hasara yule ambaye kwamba atafunga alafu asipate nini? Ucha Mungu kupitia nini? Kupitia saumu yake. So hichi ndio kilele cha saumu. Na kilichojifunza mimi cha zaidi sasa, tunasema mwanafunzi mzuri yule ambaye kwamba anaongeza kitu zaidi katika maarifa aliyokuwa nayo. Cha zaidi tulichojifunza kwa Ramadhani au saumu, kwamba kumbe Ramadhani zaidi ni ibada ya kukataza, ile imsak, kuacha kuliko kufanya. Tuelewana? Yaani Ramadhani kuja zaidi kumwamsha acha, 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 usile, mpaka halali imekuharamisha. Halali chakula, maji si halali, inakwambia usinywe kwa sababu muda fulani. Mke wako ni halali, akwambia acha kwa muda fulani. Kama ilivyo ibada ya haji nyingi ni amri. Jana kwa nazungumza rafiki yangu Sheikh Omar, kwa nazungumza habari za haji, sema haji Allah akwambia swala ya Maka haram, thawabu yake 100,000, lakini Allah akwambia toka haram, nenda zako wapi? Mina, kakae siku 3 kwenye mahema, alafu wakatoka haraka sana alfajiri, naweza kwa Arafa mpaka saa 12, alafu ndio usiswali hapo tena, toka naweza kwa Muzdalifa. Amri, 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 wamtie utatu hii. Sasa funga ni kuacha, acha, ili msaka, kuacha, kuacha, kuacha. Tofauti na swala, fanya, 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 fanya. Hicho ndio jifunza katika kufunga. Chengine ambacho itazenda pengine kama yeye jifunze kama moja kipata hicho. Ramadhani ama funga is a turning point. Turning point ni nini? Kwamba ni kujirudi. Yaani Allah ameleta huu mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya miezi 11 mtu arejee tena katika maisha yake, na inavyotakikana tuishi baada ya Ramadhani kama tunavyoishi sasa. Kwa mfano, angalia msikiti sasa hivi, mara mtana kweli msikiti wajaa kama hivi? Sema kweli jamaa, haujaa. Swala zinapofurika misikiti, mara mtana patikana. Imani ambazo watu wanazo katika kutoa, mara mtana patikana. So Allah analeta hili kama turning point, kurudi kujiangalia ni darasa. Ramadhani ni shule, ni darasa ya wewe binadamu kujiangalia miezi 11 uliocheza cheza, basi Allah kumbusha, rudi katika hali hii na anza kuishi kama hivi sasa. Tunapovaa nyumbani, tunapoishi, huruma zile kina mama, kusoma Qur'an kwa wingi. Kuna swala nyingine hata usiswali isipokuwa Ramadhani pia tarawih. Kwa hiyo swala nyingine, kuna swala nyingine za tahajjud kila kama mke hata usiku. Pengine Ramadhani swala kila siku. So hizi the turning point. Hapo ndio kufundisha machache kuhusu Ramadhani, mbali na yale ambayo tumeyazoea. Tuje katika mada yetu. Sasa kama Ramadhani ndio kurekebisha, sasa tuangalie jinsi gani Ramadhani itaweza kusuluhisha haya matatizo ya kifamilia ambao tumetaja. Katika matatizo ya kifamilia ambao yamekithiri, nao pia na mambo yake. Mfano masala ya talaka, mirathi, malezi ya watoto, kukata kizazi na mengine. Yote nao na mada zake, hatuwezi kuzungumza leo. Leo tutataja sawa, hizi ni mada ambazo mashekhe watazichukua, watazifanyia kazi vizuri, wana mahodari zaidi kushinda mimi wa kuzielezea, lakini haya ni mambo Sheikh Fakhruddin atakana yazungumze. Hilo la family crisis Kuna haya masala ya talaka moja baada ya moja ambao matatizo yako mengi. Mimi leo nitashika talaka kidogo basi, nitamalizia swali kwa dakika 5 zibakia. Au muda umeisha? Basi tushukuru kwamba takwimu zinaonyesha duniani katika kila watu 1000 duniani watu 27 wametalikiana. Kwa Kenya nimefanya utafiti, takwimu zinaonyesha katika watu 1,800,000 watoto asilimia 1.4 wamezaliwa katika ndoa ambazo zina matatizo ya talaka. Hii ina maana gani? Ina maana hii bila kubwa sana. Ina maana kwamba kuna matatizo katika maisha, na hawa matatizo yanataka kuangaliwa. Kwa kweli haraka haraka tu, sababu moja kubwa, ziko sababu karibu saba, siwezi kuzizungumza zote kwa kweli, mtaniwa radhi. Sababu moja kubwa ambayo husababisha hizi talaka kutokea ni swala zima la maarifa au elimu ya ndoa. Hili swala limesahaulika. Elimu ya ndoa haifundishi tena. Watu wanaingia kwenye ndoa kama zoea, kama fashion. Leo ukitaka kupika keki, uenda kuingia kwenye TikTok ama Google ya kuonesha jinsi kupika keki, lakini kwenda kuoa hatuelizani elimu ya ndoa. Watu hawana maarifa. Ukiuliza vijana wengine, kwa hiyo wallahi wengine hawana majawabu. Na hata kwa wazima ukiuliza, kwa nini umeoa wewe? Ataanza kupepesa kujua mmoja. Nimeoa lakini kwa sikupata mtoto tu. Lakini cha ajabu, Sheikh Fakhruddin, katika jamii zetu za Waswahili na Waislamu hapa, jamii tunazo hapa Waislamu hizi East Africa, tunatumia muda mwingi sana kugharamikia harusi ya sherehe ya ndoa na pesa, lakini hatumii muda wa kuelimisha maharusi au wanandoa elimu ya ndoa. Hili tatizo nyeti. Naomba Sheikh nitoka hapa, naona mimi kianza kuzungumza nazungumza muhimu sasa hapa leo tushike na haya, tukipata wasaa nyingine kwa ruhusa yake tutaendelea kutokomea inshallah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran